Jioni ya leo, na nitaomba uwe tayari kulipokea neno la uzima
Yes, sir. Hallelujah.
wowote. Hebu simama juu uimbe pamoja na mimi wakati praise and worship team wanaendelea.
Yes, sir. Hallelujah. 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 Yeah. Makofi na vigelegele kwa Jehova. Yeah. Yeah.
Jesus.
Oh. Come on. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Baba, hakuna.
Hakuna usiloweza.
Huyu Yesu.
Hakuna usiloweza.
Hakuna.
Hakuna usiloweza.
Baba, hakuna.
Hakuna usiloweza.
Oh, hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza.
Jesus.
Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Baba, hakuna.
Hakuna usiloweza.
Baba, hakuna.
Hakuna usiloweza.
Baba.
Hakuna usiloweza.
Wewe Yesu.
Hakuna usiloweza.
Bado
Bado namwamini Yesu, hujawahi kushindwa.
hujawahi. Bado
Bado namwamini Yesu, hujawahi kushindwa.
hujawahi. Bado
Bado namwamini Yesu, hujawahi kushindwa.
hujawahi. Hata leo unatenda.
Bado namwamini Yesu, hujawahi kushindwa.
Hujawahi. 1, 2, vigelegele Yesu. Woo!
Jesus.
Come on, come on, come on, come on, come on. Hey, bado
Bado namwamini Yesu, hujawahi kushindwa.
hujawahi. Bado
Oh, bado namwamini Yesu, hujawahi kushindwa.
damu yako inatenda mpaka leo. Oh, hey, bado
Bado namwamini Yesu, hujawahi kushindwa.
hujawahi. Makofi na vigelegele. Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ni wewe uliye mwema, unaishi hata hivi leo. Sema na mkutano huu, sema na watu wako, ili wapate kuyaelewa maandiko jioni ya leo. Ninachojua wewe ni mwaminifu na ahadi zako ni za milele. Njoo utuhekimishe na kusema nasi jioni ya leo kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amina, amina.
Amen, amen.
Oh, haleluya!
Amina.
Ninakusalimia tena kwa mara nyingine katika jina la Yesu mkombozi wa ulimwengu. Jina langu ninaitwa Isaya Obedi, mchungaji mwangalizi lakini katibu wa jimbo la Mashariki. Nimekuja kufungua mkutano huu wa Pentekoste na ninatamani kusema na wewe, kwa habari ambayo umbo lake ni swali.
Yes.
Jioni ya leo ninakuletea ujumbe ambao una umbo la swali, na ninataka niseme na wewe kwa utaratibu, wala si kwa haraka, na sina papara yoyote kukuonyesha yale ambayo Mungu amenipa jioni ya leo. Ama niseme na wewe na kukuhabarisha nini unachotakiwa kufanya ama nini unachotakiwa ujue jioni ya leo. Sasa sikiliza. Ninaomba wasomaji kama wawili hivi wachukue Biblia zao alafu watasoma kwa niaba yangu. Mtu mmoja asome kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na mstari wa 17, Lakini mtu mwingine atasoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 4. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17 na kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 4.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, Biblia inasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
Walakini matunda ya mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
kwa maana siku ukila matunda ya mti huo hakika utafanya nini? Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 4.
Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 4, neno la Mungu linasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hautakufa.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hautafanya nini? Mungu anamwambia Adamu ya kwamba ukila matunda ya mti huo hakika utakufa. Katika sura ya 3 ule mstari wa 4, nyoka anamwambia mwanamke kwamba hakika ukila hilo tunda ambalo huyo Mungu amesema mtakufa, hakika hamtafanya nini? Kwa hali ya kawaida tumeona hakika mbili. Nataka nizungumze na wewe jioni ya leo kwa habari ya unaamini nini kati ya ukweli na uongo. Nataka niseme na wewe jioni ya leo, unaamini nini kati ya ukweli na uongo? Lakini kabla sijaendelea, labda niweke definition ya uongo na niweke definition ya ukweli. Katika Biblia nilionayo na ile ulionayo wewe, neno ukweli limeandikwa mara 234. 234 neno ukweli limeandikwa katika Biblia, lakini Biblia hiyo inaongea habari za uongo mara 64. Biblia imerekodi ukweli au neno ukweli mara 234, lakini Biblia hiyo inaongelea uongo mara 64. Na ninataka nizungumze na wewe leo kwamba nini unachoamini kati ya ukweli au uongo? Kwa sababu kila unachoamini ndicho kinachotengeneza hatima ya maisha yako. Unakubali haukubali, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Na kabla ya kwenda mbali zaidi, hebu tufafanue nini maana ya ukweli, lakini nini maana ya uongo. Jamani, na ufunguo tu mkutano, wahubiri watakuja kesho na kesho kutwa. Sema amen. Sema amen. Nataka tuelewane katika hii kona. Waswahili wanasema ukweli maana yake, tunaposema ukweli maana yake ni uhakika wa jambo, yakini, unyofu au uaminifu. Waswahili wanasema maana ya ukweli ni uhakika wa jambo, yakini, unyofu au uaminifu. Kwa hiyo jambo lolote ambalo lina ukweli ndani yake, maana yake hilo jambo ni hakika na halihitaji kuungwa chumvi wala kuwekewa vitunguu wala kuongezewa kitu kingine chochote. Lakini Waswahili hao wanasema uongo maana yake ni tabia ya kudanganya, B ni maneno yasiyo kweli. Wanasema uongo maana yake ni tabia ya kudanganya na B yake ni mambo yasiyo na ukweli. Sasa nataka niseme na wewe jioni ya leo kwa habari ya nini unachoamini kati ya ukweli na uongo. Unaamini nini? Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17 kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimwambia matunda mengine ya miti yaliyoko katika bustani unaweza ukayala, lakini tunda moja la mti fulani ambao umewekewa marufuku usile, kwa sababu siku ukila hautakuwa salama, hakika utakufa. Kwa maneno mengine kwamba ni hakika ama ni ukweli, ukigusa tu na ukitumia hilo tunda hautakuwa salama. Lakini katika mazingira ya kutatanisha, shetani anaenda kwa mwanamke, Anamwambia mkitumia hilo tunda ambalo huyo Mungu amewakataza msitumie, kwamba mkitumia mtakufa. Anatumia neno lile lile kwamba ni kweli hamtafanya nini? Hamtakufa. Sasa sikiliza nikuambie, uongo ni asili ya shetani na ukweli ni asili ya Mungu. Uongo siku zote ni asili ya shetani na ukweli ni asili ya Mungu. Ninaongea na wewe habari za unaamini nini kati ya uongo au ukweli. Biblia ina mambo mengi inayoongelea kuhusu ukweli, lakini Biblia inasema sana kuhusu uongo. Na Biblia ulio nayo inaongea jinsi ukweli unavyoweza ukawaweka watu huru. Na Biblia inasema mambo mengi kuhusu madhara ya huo uongo. Lakini nataka nikutazamisha kwenye kona katika eneo lile la kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu anamwambia mwanadamu kwamba ukila tunda hili hakika utakufa. Na the moment shetani anamwacha mwanamume aliyeambiwa na Mungu ukila tunda hili hakika utakufa. Ngoja nikuambie jambo. Katika sura ya 2 mstari wa 17, Biblia haionyeshi kwamba Mungu wakati anaeleza lile jambo kwamba mwanadamu akitumia tunda lile ambalo amelipiga stop atakufa, kwamba Hawa alikuwepo. Biblia haisemi Hawa alikuwepo. Soma Biblia yako vizuri. Wakati Adamu anaambiwa asitumie tunda lile ambalo akila atakufa, Hawa hakuwepo. Lakini wakati wa shetani anakuja kuchakachua kile ambacho Mungu amekisema, Biblia inasema Adamu hakutokea kwa Adamu moja kwa moja, alimjilia Hawa. Ingawa Biblia ya Kiingereza inakubali kwamba hata kama alisema na Hawa, lakini Adamu alikuwa karibu na yeye. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui naongea na mtu. Nasema hivi, wakati Mungu anamwambia Adamu asile lile tunda kwa sababu akila atakufa, Hawa hakuwepo. Lakini wakati nyoka anamwambia Hawa kwamba usile hili tunda, kula hili tunda kwa sababu ukila utakuwa mzima na hakika utakufa, Biblia ya Kiswahili inasema alikuwa Hawa peke yake, lakini Biblia yangu ya Kiingereza inasema Adamu alikuwa maeneo yale yale, kwamba baada ya Hawa kukubali na kuchukua lile tunda na kula, akampa mumewe aliyekuwa karibu au aliyekuwa pamoja naye. Umewahi kujiuliza kwa nini Adamu hakuweza kumkemea Hawa? Naongea na wewe leo na unaufungua huu mkutano kwa kukuambia unaamini nini kati ya uongo ama ukweli? Shetani ni baba wa uongo, lakini Mungu ni baba wa huo ukweli. Na nimekuambia yako maandiko mengi ambayo yamethibitisha waziwazi kwamba kama mtu atamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo mtu ataangaziwa na nuru ya Bwana. Lakini si hivyo tu, yeye ataupokea huo ukweli. Na the moment unapokea ukweli, hauwezi kutembea gizani tena, wala hauwezi kudumbukia kwenye shimo, kwa sababu huo ukweli utakuweka huru. Ukweli utaleta nuru, na huo ukweli ni Yesu mwenyewe. Okay, haujanielewa. Nasema hivi, Biblia inasema katika Injili ya Yohana kwamba mimi ndiye njia na kweli na nini. Yesu anasema kwamba yeye ndiye kweli na yeye ndiye njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa kupitia yeye. Tafsiri yake ni nini? Kama utafika mahali ukamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama utamwamini Bwana Yesu kuwa mkombozi na mwokozi wa maisha yako, oh, hautaweza kutembea gizani tena. Hautakuwa katika mahangaiko, hautakuwa katika giza ulilokuwa nalo kwanza, maana atakuweka huru na atakutoa katika giza na kukuweka nuruni. Na yeye akisema huwa anaongea kwa ujasiri, anasema anachokijua, na anaposema anajua majira ya kutimia hicho anachokisema. Ndio maana anamwambia Adamu, ukila hilo tunda hakika utakufa. Lakini shetani baba wa uongo anamwambia Hawa, ukila hautakufa. Matokeo yake, kwa sababu ukweli utaendelea kusimama na uongo hautasimama milele, Adamu na Hawa walikufa. Nasema na wewe jioni ya leo, kile unachokiamini ndicho kinachotengeneza hatima yako.
Kile unachokiamini kati ya uongo na ukweli, ndicho kitakachotengeneza mazingira ya hiyo hatima unayoisubiria. Unapoamini uongo, huwa na uhakika kwamba maisha yako yatakuwa magumu, kwa sababu mtu yeyote ambaye hana Yesu, mtu yeyote ambaye hajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hatembei katika ukweli. Na kwa sababu hatembei katika ukweli, anatembea katika uongo. Na kwa sababu anatembea katika uongo, anatembea gizani. Na kuna 100% mtu yeyote anayetembea gizani atajikwaa ama atadumbukia shimoni, kwa sababu haoni anakokwenda. Oh, haleluya, haleluya. Unaamini nini kati ya ukweli na uongo? Mnamshangaa mtu mmoja aliyepiga konyagi akisema anaamini. Mpendwa, anashindwa kukuelewa unaamini nini? Unaamini ukweli ama uongo? Oh, ninakuombea jioni ya leo uamini ukweli, umwamini Yesu ambaye ni nuru, yeye ambaye ni mkombozi wa ulimwengu. Oh, ukimwamini yeye atakuweka huru. Hizo pombe unazokunywa si kwa akili yako ya kawaida. Yuko mtu aliyekujaza uongo akakuambia ukinywa pombe zitakuondoa stress, lakini matokeo yake ulipokunywa pombe, wakati unarudi nyumbani ukaangukia kwenye mtaro, uso ukawa na ramani zaidi ya 20. Achana na hayo unayoyafanya. Sikiliza, huo ni uongo tu. Shetani aliwaambia wanadamu kwamba wakila hawatakufa, matokeo yake walikufa tu. Wako mabinti wengi ambao wameingia kingi wakabebeshwa mimba na vijana kwa sababu ya kuamini uongo. Vijana waliwaambia nitakuoa hata kama utakuwa na mimba, hata kama tukitembea na wewe bado mimi sitakuacha. Binti akaingia kingi akakubali. Baada ya kubeba mimba kijana anasema sikujui. Uongo haujawahi muacha mtu salama. Wako watu wengi ambao uchumi wao umeporomoka kwa sababu yamkini ya kudanganywa kwamba biashara haramu ina pesa, lakini the moment wanachukua mitaji yao kununua hiyo biashara ambayo haikubariki kisheria, na wakati wanaenda huko walikoambiwa kuna soko, wanafika mahali wanabanwa, wanaingia kwenye mikono ya serikali, wanapelekwa mahakamani, wanafungwa kifungo cha maisha, hatima yao inakuwa imemalizika. Lakini waliamini uongo, waliaminishwa uongo kwamba kwa kufanya hivyo watakuwa salama na watakuwa matajiri. Oh, wakaishia lupango. Acha kuamini uongo. Na kushauri leo, huo ubishi wote unaoendelea nao mpaka sasa, kila Jumapili watu wanahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, lakini bado umeng'ang'ania dhambi ulionayo. Wakati mwingine mmetubatiza majina wachungaji wa mchongo hao. Vyovyote unavyoniona, hata kama huwezi kuheshimu kimo changu nilicho nacho, oh, inawezekana ukaniona sikusoma, inawezekana ukaniona mimi sio tajiri. Ninachokuambia, hata kama huwezi kuniona kivingine, oh, angalia kile ninachokitenda jioni ya leo, angalia kile ninachokisema jioni ya leo, kwamba ukiamini ukweli huu hautabaki kama ulivyokuwa. Ukiamini ukweli huu, Yesu ataangazia maisha yako. Sikiliza, Biblia inasema, na hii ndiyo hukumu, watu walipenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao yako wapi? Kwa sababu matendo yao yako wapi? Kila siku shetani ana mpango na maisha yako. Sikiliza, anatengeneza mazingira ya kukuaminisha vitu ambavyo ni vya muda tu, lakini huwa anajua nyuma ya pazia ametengeneza maangamizi makubwa kwa ajili yako. Oh, na shetani anajua kwamba iko thawabu ulioandaliwa. Shetani anajua kuna taji, oh, kuna makao ya milele. Ndiyo maana hawezi kukuachilia. Ndiyo maana hata sasa wakati nahubiri habari njema hizi, inawezekana hapo ulipo moyo unakuambia hebu nenda ukamkiri Yesu, lakini shetani anakuambia bado ni mapema, utakuja kuokoka baada ya wiki mbili. Ni kwa sababu anajua furaha utakayoipata kwa kuamini kwako ukweli. Ukweli unamweka mtu salama. Sikiliza nikwambie, Waswahili wanasema hivi kwamba ukiuchukua ukweli ukiufunga mahali, alafu ukachukua na jiwe, watu wakapanda mwaloni, Wakaenda bahari ya Hindi, mbali kabisa kwenye kina, wakitupa ule ukweli chini, na hilo jiwe litazama, ukweli utaelea tu. Unaweza ukatuona tunababaisha, unaweza ukatuona sijui watu wa kawaida, lakini yule tuliyembeba ndiye sababu ya sisi kutembea kifua mbele. Maisha yetu ni ya nuru, maisha yetu yanaangaza, maisha yetu yana uhakika. Tunakiamini tunachokisema. Oh, tunamjua tunayemtumikia kwamba hajawahi kutuaibisha, na kila mahali aliposema neno, oh, alilitimiza kwa majira yaliyokubalika. Sikiliza Bwana, umekunywa pombe na hujapata faida mpaka kesho. Wanawake wengi walioukataa ukweli wamepoteza heshima zao. Walikuwa ni watu wa kuheshimika mitaani, lakini baada ya kuuamini uongo sasa si watu wa kuheshimika tena, maana shetani aliwadanganya. Wakichepuka watakuwa na ufahari wa hali ya juu, wakichepuka watakuwa watu ambao ni hodari, lakini the moment siku walianza kuchepuka, oh, wakadharauliwa na kila mtu ambaye alijua tukio hilo walilolifanya. Oh, shetani alikuwa anatengeneza mazingira ya kukupa uongo ili uyatende hayo unayoyatenda, lakini nyuma ya pazia alikuwa ametengeneza mtego wa wewe udhalilike. Mwambie jirani yako hivi, unamsikiliza huyo anayehubiri? Mwambie hivi. Mwambie jirani yako, unamsikia ama unamsikiliza huyo anayehubiri? Jamani, hata ninyi walokole hamwezi kusema haya. Nasema hivi, mwambie jirani yako, unamsikia ama unamsikiliza huyo? Amini ukweli. Kuna madhara mengi ya kuamini uongo, na hata vurugu nyingi zilizoko makanisani ni kwa sababu ya kuaminishwa uongo. Mtu anakuja na taarifa ambazo hazijulikani, hazina miguu wala kichwa. Fulani alikuwa anakuteta hivi, mtu anaamini, anavimba kama mkate ambao hukuwekewa hamira. Lakini kumbe ni habari za uongo. Watu wamechukua uchawi, watu wamerithishwa uchawi kwa sababu ya kuaminishwa uongo kwamba wakiwa na uchawi hakuna mchawi anayeweza akawaua. Wamechukua uchawi wakafikiri wamechagua njia bora, lakini matokeo yake wamedhalilika, hata nyuso zao hazina upako, maana wamechukua kitu ambacho hakiendani na utukufu wa Bwana. Kwamba hautaugua ukiwa na uchawi, matokeo yake mtu anaugua, anaambiwa chukua huu uchawi, hiki ni kinga, hii ni kinga ambayo itatengeneza maisha yako yawe salama. Hakuna mchawi atakayekatiza katika eneo hili. Nataka nikuambie jioni ya leo, Biblia inasema, na haya ni maneno ya Yesu katika Zaburi, ni maneno ya Bwana katika Zaburi, Bwana mwenyewe, kwamba kama Bwana asipoulinda mji, waulindao wanakesha bure. Hirizi haziwezi kukusaidia. Huo ni uongo wa adui wa kukutenganisha na Bwana. Yainua macho mbinguni, ukubali ukweli uwe salama. Mimi nashangaa, unamkuta kijana ni mzuri, fomu yake ile ni nzuri, lakini anavyoteseka huyo huwezi kuamini. Amejaa chale mwili mzima. Ukimuuliza za nini rafiki yangu, asema zingine hata sijui nilizipataje. Maana mpaka nakuwa na ufahamu wa kujielewa nakuta ninazo kama 8. Wakati naendelea kukua nikawa naaminishwa na mganga kwamba endelea kuchanjwa na kuchanjwa, kwa sababu katika kuchanjwa kuna usalama wako. Nataka nikuambie hivi, hakuna usalama nje ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amini ukweli ukuweke huru. Sikiliza, stress ulizo nazo haziwezi kuondoka kwa sababu ya kuzini. Stress ulizo nazo haziwezi kuondoka kwa sababu ya kuwa mchawi. Stress ulizo nazo haziwezi kuondoka kwa sababu tu ya kunywa pombe. Na kuambia badala ya hizo shida kuondoka, unaenda kuziongeza maradufu. Shida zinaondoka kwa kumwamini Yesu na kumtegemea yeye. Na huo ndio ukweli wa maisha. Statistics zinasema katika ulimwengu huu kwamba watu wote wanaoishi maisha bora ni watu waliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hata maeneo yote yaliyo na vibaka nchi hii ni maeneo ambayo yamekaliwa na watu ambao hawajaokoka.
Kama unafikiri natania, nenda ufanye hesabu ama fanya research. Maeneo yote ambayo yana idadi kubwa ya watu ambao hawajamjua Yesu, hayo maeneo yana vibaka wa kutosha. Unajua kwa nini? Shetani ni baba wa uongo na huwaaminisha watu mambo mengi. Huwaaminisha watu kupora mali za watu ni jambo jema, lakini akiwa anajua kabisa kwa kufanya hivyo kuna mambo matatu: unaweza ukapigwa panga na ukafa, unaweza ukashikwa na wakati unashikwa ukawekwa ndani na ukafungwa maisha. Anachotafuta ni hivyo tu. Sikiliza, alimwaminisha Adamu kwamba anampenda, atakuwa sawa na Mungu, lakini shetani alipokuwa anamwambia Hawa hizo habari, alikuwa anajua kwamba the moment wakikubaliana na mimi wameanguka na wamekosa hadhi ya kukaa kwenye bustani. Na Biblia yangu inaniambia, hata hiyo ya kwako inasema, the moment wanakula tunda Adamu na Hawa, wakati Bwana anakuja kuwatembelea na kumuuliza uko wapi, lile swali lile halikuwa la kijiografia. Oh, nasema na wewe habari za unaamini nini kati ya uongo na ukweli. Kile unachoamini ndicho kinachotengeneza hatima ya maisha yako. Unakubali, unakataa, lakini huo ndio ukweli na utabaki kuwa hivyo. Sikiliza. Wakati Mungu anawatembelea Adamu na Hawa baada ya kuwa wamekula tunda, anawauliza swali, mko wapi? Watu wengi sana wao wanafanya makosa katika lile eneo. Watu wengi wao wanawaza labda lile swali la Mungu kwa Adamu na Hawa lilikuwa ni swali la kijiografia. No, halikuwa swali la kijiografia. Hii haina maana kwamba Mungu alikuwa hajui Adamu na Hawa yuko wapi. Alikuwa anajua wako wapi. Lakini alichokuwa anakiuliza, alikuwa anauliza position yao. Ile haki ambayo yeye aliwapa iko wapi? Maana wamepewa heshima ya kuishi milele. Wamepewa kazi maalum ya kukaa katika bustani ya Eden. Wamewezaje basi kuuamini uongo na kukubaliana na uongo ambao kazi yake utawaaminisha kwa muda mchache, na baada ya hapo watakosa legitimacy, watakosa uhalali wa kukaa hapo ambapo Mungu amewarithisha waendelee kukaa. Kwa hiyo Bwana anauliza Adamu na Hawa, uko wapi mpendwa? Where are you? Adamu na Hawa wanasema tulikuogopa, tulijificha kwa sababu tuko uchi. Nani aliwaambia? Kwani Mungu aliwaambia wajifiche kwa sababu tayari wamekuwa uchi? Hivi unataka kuniambia Biblia inasema kwamba baada ya wao kula walivua mavazi waliokuwa nayo wakawa uchi? Hey, mpo? Wengine hawapo. Mwambie jirani yako shtuka. Mwambie jirani yako shtuka. Kule kwa wachungaji sijaona, mwambie shtuka. Uko wapi? Jambo hili ninakuletea jioni ya leo si kwa ajili ambao hawajaokoka ama hawajamwamini Yesu peke yao. Hata wewe inawezekana unahitaji toba ya dharura. Haijalishi miaka iliyopita ulishafanya hivyo, lakini ulipo leo sio pale alipokuacha Bwana. Umeamini uongo na umehama katika eneo ambalo Mungu amekuweka na kwenda mahali pengine kwa sababu ya kuamini uongo. Sikiliza, uongo una matokeo mabaya. Uongo hauna matokeo mazuri. Haukuwahi kuwa na matokeo mazuri, hauna matokeo mazuri na hautakuwa na matokeo mazuri siku zote. Uko wapi? Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Hawa uko wapi? Where are you my brother? Uko wapi? Bwana alikuacha mahali, hakuoni katika lile eneo, katika ulimwengu wa roho. Ninasema tena, lile swali halikuwa la kijiografia. Lile swali lilikuwa la kiroho, kwa maana ya ile legitimacy, ule uhalali ambao Adamu alikuwa amepewa wa kukaa katika ile bustani. Na shetani alikuwa na wivu. Okay, ngoja nisogee kidogo kwenye jambo la kitheolojia. Una amani niongee na wewe habari hizo? Una amani niongee na wewe jambo hilo? Sikiliza nikuambie jambo moja la kitheolojia. Baadhi ya wanatheolojia wanasema hivi. Lakini wakati nasema na wana wa Mungu habari hizi, wewe ambaye haujamkiri Yesu kwa sababu ya kuaminishwa uongo na shetani, okoka katika jina la Yesu. Oh, muamini Bwana Yesu, uamini ukweli. Yesu ni njia na kweli na uzima. Sikiliza, katika Biblia kuna bustani nyingi, lakini bustani tatu ni kubwa kuliko zingine. Kulikuwa na bustani ya Adeni, kulikuwa na bustani ya Eden, na kulikuwa na bustani ya Gethsemane. Bustani hizi tatu Ni bustani maalum sana katika Biblia, zenye rekodi maalum ambayo haijapotea. Sasa sikiliza nikwambie, baadhi ya wanatheolojia wanaamini kwamba shetani kabla hajawa baba wa uongo aliitwa Lucifer, na alifanya kazi nzuri katika enzi ya baba. Alikuwa ni kerubi mkuu. Oh, alisimamia kundi la sifa, na kazi aliyoifanya ya kutukuka, mbingu zikaamua kutengeneza kumpa zawadi. Bwana akatengeneza bustani ya Adeni, sio Edeni, ya Adeni. Na ile bustani ya Adeni hapakuwa na udongo. Hebu sema hapakuwa na udongo. Sema hapakuwa na udongo. Ile bustani ya Adeni haikuwa na udongo. Oh, ilikuwa imejaa madini matupu ya dhahabu. Kwa hiyo Lucifer akapewa eneo hilo kama zawadi kwa sababu ya utumishi uliotukuka. Lakini wakati shetani anapewa, wakati huo anaitwa Lucifer, anapewa heshima hiyo na kutengenezewa bustani yenye thamani, bustani yenye madini, bustani iliyozungukwa na vitu vya thamani. Oh, shetani au Lucifer kabla hajawa shetani, kiburi kikapanda. Ndio maana Biblia inasema kwamba nitapanda. Shetani anasema nitapanda ili nikafanye vita. Kwa nini anasema nitapanda? Maana hakuwa huko tena, alikuwa tayari amekabidhiwa miliki yake. Na alishuka kama mkuu wa majeshi pia, alishuka na theluthi ya malaika kuwa naye katika utawala. Kwa hiyo akatengeneza mazingira ya kutaka kupanda ili akafanye mapinduzi na Bwana. Sasa sikiliza, ndipo hapo alipopigwa. Hebu sema wapigwe, sema wapigwe, wapigwe. Sema hao wanaozalisha uongo, hao wanaozalisha uongo, hao wanaowadanganya watu wengine wapigwe katika jina la Yesu. Baada ya hapo, bustani hiyo ikaharibiwa. Na the moment inaharibiwa, mbingu zikaja na option nyingine ya kutengeneza bustani inayoitwa Edeni, ambayo ndio hiyo sasa Adamu anawekwa katika hiyo bustani. Kwa hiyo sasa shetani jina limebadilika, ametoka kuitwa Lucifer, sasa anaitwa shetani. Anaondolewa, option nyingine ya mbingu wanatengeneza bustani nyingine ambayo inaitwa Edeni, sio Adeni tena. Na mwanadamu sasa anafinyangwa, anaumbwa, anapewa heshima ya kukaa katika lile eneo. Sikiliza, shetani alipochungulia na kuona kile ambacho mbingu imefanya na kuona mageuzi ambayo mbingu imeyafanya, ya kumpa mwanadamu heshima ambayo alikuwa nayo, akaona nongwa, akasema nafanyeje sasa? Kwa sababu hawa wameambiwa wakila hili tunda hakika watakufa. Ngoja niende nikawaambie hakika hawatakufa. Na the moment wanaamini, nyuma ya pazia shetani alikuwa anajua watakosa uhalali wa kukaa hapo. Kwa hiyo atatengeneza mashtaka halali mbele za Mungu na kumwambia kwamba hawa wamekosa uhalali wa kukaa kwenye bustani. Na mwanadamu alipoingia kingi, baada ya kumsikiliza shetani, oh, saa hiyo hiyo mbingu zikamuondoa katika hiyo bustani ya Edeni ambayo alipewa kama favor. Ndivyo watu wengi wanavyofanya hii leo, wameupata wokovu lakini bado wanadanganywa na adui. Oh, bado wanauamini uongo. Sikiliza nikuambie, Biblia inasema katika Waebrania, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Natangaza ukweli jioni ya leo kwamba Yesu ni njia na kweli na uzima. Hakuna kuingia mbinguni bila kumwamini Yesu. Mimi sijui unanielewa. Sijajua kama unanielewa. Ninachosema ni hivi. Nje ya ukweli ninakokuambia leo, hakuna namna yoyote unaweza ukaiona mbingu. Na ninataka nikuambie, haijalishi wewe ni trilionia, haijalishi wewe ni bilionia, oh, bilionia wako nje ya Yesu, wewe hauko salama. Haijalishi una cheo gani, kama umjui Yesu na hujaujua ukweli huu, mpendwa, unatembea gizani, tena lile giza la totoro. Muamini Yesu basi. Hivi unafikiri utasema nini Utasema injili hujaisikia. Miaka yote tunahubiri injili hapa, wewe unaiona ya kawaida. Ngoja nikwambie, hata hicho kinachokuzuia usiamini sio Bwana, ni yule baba wa uongo ndiye anayekuambia usimwamini Yesu, kwa sababu anajua ukimwamini atapata shida kwenye huo mtaa, kwa sababu waliompokea Yesu wanatembea nuruni. Hakuna aliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake akatembea katika giza tena, hapana. Na ninakutangazia leo, acha kusikiliza miruzi mingi, utakosea shabaha. Ninakuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Ninakuletea breaking news, habari za kisasa, habari zilizothibitishwa, habari ambazo ni mpya, na habari zenyewe zinasema amini ukweli unaoletwa na Yesu. Nasi tumesimama kama mabalozi wa Kristo tukikuletea habari njema za ufalme wa Mungu, kwamba hakuna maisha mema zaidi ya kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huo ndio ukweli. Simama juu. Nimependa kufungua mkutano huu kwa kukuletea ujumbe ambao una umbo la swali. Unaamini nini kati ya ukweli na uongo? Ni nini unachoamini kati ya ukweli na uongo? Yako mambo mengi sana yanayoendelea katika maisha yako, na kuna mgandamizo fulani ambao hata hujui unatokana na nini. Lakini nikuambie jioni ya leo kwamba hali yoyote unayokumbana nayo ni matokeo ya hicho unachokiamini. Ukimwamini Yesu utakuwa mzima. Ukimwamini Yesu stress zitaondoka. Ukimwamini Yesu maisha yatachange. Ukimwamini Yesu amani itatawala. Ukitaka kujua hizi habari ninazokuambia zina ukweli, waulize wale waliokuwa wanywa pombe wenzako, baada ya kuokoka hata nyuso zao zilibadilika kwa sababu walijua ukweli. Lakini kama huwezi kuamini ukweli, hauko salama na hautakuwa salama. Amini ukweli leo ili uwe salama. Ndoa za watu wengi zimeharibika kwa sababu ya kusikiliza uongo tu. Maisha ya watu yameharibika, praise and worship. Maisha ya watu yameharibika kwa sababu ya kuamini uongo.
Narudi,
Hebu uamini ukweli unaokuja kwa kuletwa na neno la Kristo, ama unaletwa kwa ujio wa Yesu na kutoa maisha yake pale msalabani.
toka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi, oh narudi, narudi, Bwana, narudi, kutoka
Amini ukweli jioni ya leo. Jehanamu kunatisha. Jehanamu kunatisha. Na hiyo ndiyo habari ya ukweli ninayokuletea.
mbali. Sasa Bwana, sasa unikaribishe Bwana, Bwana,
Mwamini Yesu uwe huru. Kama kuna mtu anataka kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anataka kuamini ukweli, asogee katika madhabahu hii.
Bwana, narudi, narudi, oh narudi,
Tumuombe sala ya toba.
kutoka mbali. E Bwana, sasa
Umedanganywa uende kwa waganga wa kienyeji kwamba suluhisho la magonjwa ulio nayo litapatikana huko.
unikaribishe.
Huo ni uongo uliokithiri.
E Bwana, Bwana, narudi, Bwana narudi, narudi, wewe Bwana narudi, mimi kutoka mbali.
Njoo kwa Yesu uwe huru jioni ya leo.
Leo sasa unikaribishe wewe Bwana, Bwana narudi,
Fanya haraka kuja kwa Yesu.
wewe Bwana narudi, narudi, Yesu narudi,
Amekupa nafasi nyingine ya kutafakari maisha yako. Mwamini Yesu uwe huru. Na hizi ni Habari za uhakika ninazokuletea.
Kutoka mbali. Sasa uni karibu, ewe Bwana, Bwana unarudi.
Inamisha kichwa chako wakati tunaenda kuomba. Nimesema ninaufungua mkutano huu kwa ujumbe ulio na umbo la swali. Unaamini nini kati ya uongo au ukweli? Na nimesema kile unachokiamini kitadetermine hatima ya maisha yako. The moment una ukubali uongo ama unauamini uongo, uwe na uhakika maisha yako hayawezi kuwa na transformation, hayawezi kuwa na transfiguration, hayawezi kuwa na mabadiliko. Maisha yako yatakuwa katika wakati mgumu. Hebu angalia hata jinsi unavyoenenda, angalia jinsi unavyoishi. Yako mambo mengi yanayoendelea katika maisha yako yenye mitazamo hasi kwa sababu ya kuamini kitu ambacho hakiwezi kukusaidia. Wakati praise and worship team wanaimba mara moja mara mbili, hebu omba pamoja na mimi. Mwambie Bwana akupe nguvu ya kuukataa uongo ili uamini ukweli.
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, uchunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba,
Wakati mwingine hata zaka umeshindwa kutoa kwa sababu shetani anakuletea uongo. Ukitoa zaka hiyo, fungu ulilonalo litapungua na utaweza kufanya unachotaka kukifanya. Mwambie Bwana akuumbie roho ya kujua ukweli jioni ya leo, kwa sababu ukweli ndio unaomweka mtu huru.
unichunguza Bwana,
Chunguza
unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze ewe Bwana Yesu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze maisha yangu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze.
oh, Yesu, oh, chunguza Bwana Yesu, oh, neema ya Bwana yatosha na pendo lako limegusa maisha yetu, e Bwana.
Jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema yako Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni jibu letu, wewe ni tumaini letu Bwana.
Oh, umesema nasi katika wakati huu wa jioni habari za unaamini nini kati ya uongo au ukweli.
Asante kwa Bwana, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Yesu unatosha katika maisha yetu Bwana, kualika utawale, tawala katika mioyo yetu Bwana.
Bwana, uongo ni mbaya na baba wa uongo ni shetani. Mara nyingi maisha yetu yamekosa matumaini kwa sababu ya kuamini uongo.
Tunahitaji mkono wako Mungu. Tazama ni wewe Mungu, tazama wewe ni Bwana, tazama unastahili heshima, wewe ndiye kimbilio letu Bwana.
Oh, maisha yetu yamekuwa katika wakati mgumu. E Bwana, msaidie kila mmoja wetu jioni ya leo ili aweze kuamini ukweli, aweze kuishi katika huo ukweli, kwa kuwa ukweli unamweka mtu huru.
Bwana, tunahitaji neema yako ya pekee ikatuandamie, ikatufunike Bwana, tuone mkono wako ukitembea nasi Bwana, mkono wako usituache. Wewe ndiwe Mungu mkuu, wewe ndiye muweza wa yote.
Mtu anayeamini ukweli anatakaswa na kuwa kiumbe kipya.
Yashike maisha yetu, yaokoe maisha yetu, okoa maisha kila mmoja Bwana. Tunahitaji mkono wako, wewe ni Mungu wetu wa mbinguni.
Oh, Biblia inasema katika Injili ya Yohana sura ile ya 17 mstari ule wa 17, oh, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunakataa kila nguvu iliyo kinyume na mapenzi yako, iliyo kinyume na neno lako Yesu. Tunahitaji neno lako ndilo kweli, neno lako ndilo kweli, kweli na uzima.
E Bwana, msaidie kila mmoja mmoja jioni ya leo. Oh, iamini kweli, maana kweli itamweka kuwa huru, itamtoa katika vifungo mbalimbali, itamtoa katika shida mbalimbali.
Mungu wetu, tunahitaji uwe msaada wetu Bwana, uwe msaada wa kila mmoja. Mwanadamu umemfinyanga wewe kwa mfano wako Mungu, nasi tunahitaji wewe usimame, ni wewe Mungu, simama ni wewe Bwana, simama ni wewe Mungu, Mungu wa kila mmoja.
Mateso alionayo hayatakuwa tena, matatizo alionayo oh, atayashuhudia tena, maana ukweli utamweka huru.
Neno lako Bwana lilosika katika mchana wa leo Mungu wetu wa mbinguni, jioni ya leo Bwana, ni neema yako ya pekee umependa Bwana, Kututambulisha ukweli wako.
Bwana, Wewe ni kweli.
Wewe ni Mungu wetu wa mbinguni, ujidhihirishe kwetu, usituache Bwana.
Msaidie kila mmoja aijue kweli, na neno lako ndiyo kweli. Watu wako wametembea gizani mara nyingi.
Asante Yesu wa mbinguni, wewe ni Mungu wetu Bwana, tuokoe Bwana, okoa watu wako, okoa watu wako wasiangamie, okoa Bwana, okoa Bwana, okoa Bwana, okoa Bwana.
Giza halijawahi kumwacha mtu salama. Mtu anapoishi katika giza kwa sababu ya kukosa ukweli, uko uwezekano mkubwa wa kudumbukia shimoni, uko uwezekano mkubwa wa kujikwaa, uko uwezekano mkubwa wa kufanya kitu ambacho kiko chini ya kiwango.
Umesema katika neno lako hakuna ajaye kwako bila kuitwa na wewe Bwana. Okoa watu wako Mungu, wewe ndiwe kweli na uzima. Asante Yesu, wewe ndiye Mungu wetu wa mbinguni. Yesu, unastahili heshima, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa Mungu wetu.
Neema yako inayotosha Bwana ikamsaidia kila mmoja wetu jioni ya leo, ili aweze kuuamini ukweli na huo ukweli ukaende kumweka huru.
Oh Yesu, unastahili. Yesu unaweza. Asante Yesu. Haleluya.
Utukufu na heshima tunarudisha kwako wewe uliyetuokoa na uliyetufanya kuwa warithi pamoja na wewe, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Asante Bwana. Asante.
Na kila mwenye pumzi na msifu Bwana, sema amina.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Amen.
Amen.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Oh, Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Niombe wachungaji, baada ya ibada hii tutakutana, tuna kikao. Nakumbuka saa 12:30 alfajiri tutakuwa na maombi kwa watu wote humo kanisani mpaka saa 2 kamili, na saa 3:30 asubuhi tutaanza ibada ya mafundisho. Karibu sana, karibu sana, mwalike na mwingine katika moment hii ambayo Mungu ameiachilia kwetu. Praise and worship.
Ninamjua ali.